Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku nzuri alhamdulillah, siku ya Ijumaa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa miongoni mwa viumbe ambao wako hai. Waislamu tunaendelea kuwakumbusha alhamdulillah katika mchango ambao tulikuwa tumeweka, alhamdulillah tumepata shilingi 104,000. Alhamdulillah kwa wale wote ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuchangia katika harakati hizi ya kupata hizi vitabu, tunashukuru Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Kuna wengine mama zetu ambao ni wako na magonjwa, wana maradhi, Mwenyezi Mungu awape shifa. Kuna wengine walitoa kwa nia nyingine, Mwenyezi Mungu awatimizie katika nia waliotoa nayo. Waislamu, tunarejea bado kwenu, tumepata 104,000, 104,000 Kenyan money. So tunaomba Waislamu wale ambao bado hawajatoa na kuna wale bado wametoa pia, wao nao waweze kuongezea, kwa sababu sadaka ukitoa, walai sadaka haimfanyi mtu kuwa fukara. Sadaka ukitoa inakuoshea mali yako na inatia baraka katika mali yako, yanaendelea. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza, tibuni maradhi yenu kupitia sadaka. So hizi sadaka ambazo watu wanatoa za kusukuma gurudumu ya Uislamu kwenda mbele ndio zinatibu maradhi yenu. So ukiwa mgonjwa kama wale wagonjwa na nini, wazidi kutoa sadaka kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi na wapate shifa. So bado tumebakisha, kwa sababu hapa tulikuwa tunataka kopi 400 ambao kopi 400 kopi moja ni shilingi 500. So hapa ilikuwa inaingia almost 200,000 ya kupata hizi vitabu, kwa inaingia 200,000 ya 200,000. Kopi moja ilikuwa ni shilingi 500 na tulikuwa tunataka kopi 400. Unaona
Kopi 400 itakuwa ni pesa ngapi?
Kopi 400. Hapa pia tulikuwa 200,000.
Itakuwa ni 200.
Hapa pia tulikuwa tunataka kopi 1,000 na pale kopi 1,000, na kwa sasa alhamdulillah tumepata shilingi 104,000. So ukitoa katika jumla ya hii tumebakisha kama shilingi 300,000 kama sijakosea, pesa ya Kenya inshallah.
296,000.
Kwa sababu bado kuna hiyo shilingi 4,000. So Waislamu wale ambao tumebakia inshallah, hata ukitoa 1,000, ukitoa 2,000, hizi vitabu tuliwaambia umuhimu yake, inasaidia hapa na pale na kwa ajili ya kuelimisha watu ambao wameingia katika dini. So tujaribu kufanya halahala kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia takwa, wanajua kuna leo na kesho. Leo tunapitia hii dunia, kesho tuko makaburini, na kesho pia tunafufuliwa kwenda kulipwa katika yale uliyoyachuma katika ulimwengu huu. So Muislamu yote ambaye ana uwezo fanya nusra kwa ajili ya Allah, na wale wote ambao wamechangia na wale pia ambao hawana, Mwenyezi Mungu awape waweze kuchangia, na wale wamechangia, Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu awafanyie pesi kila palipo na uzito. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia afya na akatuleta sehemu kama hapa ili tuweze kusimama mbele ya Waislamu ndugu zetu. Waislamu tumesimama mbele yenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila wakati tunawatangazia mambo ya da'wa, na hii ni mojawapo ya da'wa. Wallahi hizi vitabu zinahitajika sana na wale watu waliosilimu, na kuna watoto mayatima ambao tunawapelekea hizi vitabu. Hebu ndugu yangu, leo ukimpatia mtoto yatima au mtu amesilimu kitabu asome apate ilmu, utapata thawabu kiasi gani ndugu zangu? Kwa hivyo Waislamu, vile tulivyosema na tuliwaeleza tangu wiki iliyopita, leo vile ndugu yetu ametuambia tumepata 104,000. Ile idadi tulikuwa tunataka imebaki 296,000. Ikiwezekana hata ikapatikana hiyo 96,000, kesho tukanunua hizo vitabu, na tungeomba sana iweze kupatikana hata kama itafika 200,000, Ipatikane 200,000 nyingine, ingelikuwa bora zaidi. Kwa hivyo Waislamu tumesimama mbele yenu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mlitusupport sana kwa da'wa na bado tunahitaji support yenu. Iwapo tutakuwa hai na tutasimama tu mbele yenu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa ajili nyingine. Ni kwa support mambo ya da'wa. Sisi ni kuongea na nyinyi ni kutoa mali yenu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaongoja hiyo pesa kutoka kwenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala wazidishie fi dunya wal akhirah. Wale wagonjwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wapatie afya, wale hawana kazi Allah Subhanahu wa Ta'ala wapatie kazi, wale wana biashara na biashara yao haiendi vizuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala awatimizie mahitaji yao na ibariki biashara yao na ibariki kazi ya mkono yao. Kwa hivyo Waislamu tutoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibina Mustafa Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumtakia rehema na amani mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa ningependa kuhusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu katika swala nzima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili Waislamu ni kuweza kuwashukuru na kuwapongeza wale ambao kufikia hadi sasa wameweza kutoa mali zao kwa ajili ya Allah. Na kama vile nimesikia hapa na ndugu zangu hapa, kwa sasa hivi tumefikisha takriban 104,000 au 104,000. Kwa hivyo zimebaki 296,000. Na kwa nini tunahimizana kuhusu masuala ya vitabu? Kwa sababu Uislamu na elimu huwa zinapelekana, ni kitu kimoja. Hakuna Uislamu bila elimu. Na ndio maana aya za kwanza ambazo zilimshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Jabal al-Hira ni kuhusu kusoma. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Inaendelea mpaka aya 5. Kwa hivyo kusoma ni jambo la awali, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anapoletewa utume, alikuwa ni nabii tangu akiwa mdogo, lakini utume ndio aliletewa akiwa na miaka 40. Na kuletewa utume akiwa na miaka 40, jambo la kwanza ambalo waliambiwa na malaika Jibrail ni kuhusu elimu, kwa sababu Uislamu lazima usome. Kwa hivyo sisi tunashughulika na wale wanaoingia katika dini, na tulisema kwamba Waislamu hii katika vitengo vyote vya dawa, nadhani kama sijakosea kuna zaidi ya vitengo 27 vya dawa kama sijakosea, na kitengo cha awali ambacho ndicho mama wa vitengo vyote vya dawa ni hii ya kuwalingania ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Hakuna hizi zingine za dawa, sijui msikitini, sijui nini, zimezaliwa na hii kazi, kwa sababu mitume wote waliokuja katika ulimwengu huu 124,000 wote walifanya kazi ya kuwalingania watu watoke katika upotofu waingie katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii ni kazi ambayo ilikuwa inafaa kuwa na support kubwa sana ndugu zangu katika imani. Hii ni kazi ambayo ilikuwa inafaa kuwa na uungwaji mkono wa hali ya juu. Hii ni kazi ambayo ilikuwa inafaa kwanza kabisa kutoa, mtoe bila hata kuangalia ni vipi, kwa sababu unatarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu manabii wa Mwenyezi Mungu waliokuja, hebu angalia kwa mfano, zaidi ya robo tatu ya masahaba wote ni watu wa kusilimu. Omar ibn Khattab, Abubakar Siddiq, Abu Thari, akina Ammar bin Yasir na wengine wengi zaidi ambao waliweza kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu ni kuhusu kulinganiwa, wakaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu, ima kwa maneno, kwa hoja, au labda kwa tabia ambazo mtume Na maswahaba walizokuwa nazo, wakaweza kuwavutia watu kuweza kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo walikuwa katika dini za upotofu, kama vile leo tunafanya kazi hii kubwa, kazi hii nzito, kazi hii yenye mitihani mingi, na tulisema kwamba kazi hii wallahi ina mitihani mingi sana kwa ndugu zetu Waislamu na kwa hao wengine wasiokuwa ni Waislamu. Tuna mitihani mingi sana ambayo tunaopitia, lakini ndugu zangu katika imani, wakati ndugu yangu hapa Sheikh Ali amesema kwamba si ya kwamba ni watu wa kusilimu tu, kuna mayatima pia ambao vitabu hivi vinafaa kwa kuwafikia, na sio hao tu, kwa sababu sasa hivi matatizo yaliyokuwa makubwa kwa umma wa Kiislamu ni kukosa elimu. Hichi kitabu cha swala tulikuwa tunahitaji kwa kopi 1000, na kitabu hiki uzuri wake ni kwamba kinazungumzia mambo ya sheria za dini, fikihi. Fikihi ni ya muhimu sana kwa Muislamu yeyote kujua mambo ya fikihi, awe ni mwanamke, awe ni mwanamme, awe ni mukallaf. Ni muhimu sana kuweza kujua sheria ya dini, kusoma, kujua kusoma Qur'ani, kwa sababu sisi ni tofauti na dini zingine ya kwamba mpaka usomewe na viongozi wa kidini. Sisi Waislamu ni kujisomea, uweze kujisomea maneno ya Mwenyezi Mungu. Na utajisomea vipi wakati vitabu havipo? Ndugu zangu katika imani, ni lazima tupiganie jambo hili, vitabu hivi vipatikane. Tuna ratiba kubwa sana ambayo inakuja hapa siku chache zijazo, kwa sababu tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwa sasa hivi Waislamu tuweze kujituma katika jambo hili, na wewe ukijitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya unahitaji thawabu kutoka kwa Allah, unahitaji malipo kesho akhera, wallahi majibu yako utayaona katika dunia hii, majibu yenye ambayo ni makubwa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba wakati umma wangu watakapozuia saa zaka na sadaka, Mwenyezi Mungu ataleta mitihani ya njaa, ukosefu wa matunda katika mashamba, vile vile upungufu wa mambo ya biashara na mambo mengineyo, na upungufu wa riziki kwa ujumla, wakati umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakapozuia zaka na sadaka. Hebu tuangalie ratiba sasa hivi, matatizo mengi ambayo tunaopata katika sehemu za Waislamu. Hebu zunguka katika sehemu nyingi za Waislamu, halafu tena tukae chini tujiulize, sisi Waislamu ni jambo lipi ambalo hatulifanyi? Kwa sababu sasa hivi Waislamu sasa hivi wanakimbia kutoa zaka, hawataki kutoa zaka wakati ni wajibu wao kutoa zaka, waweze kuwasaidia wale ambao hawajiwezi. Na miongoni mwa kazi zenyewe ambazo zinafaa kwanza kufanyiwa kazi ni hizi kazi za kutoa zaka, ili dini ya Mwenyezi Mungu iweze kusimama. Kwa sababu Kenya, kama vile Sheikh Salim jana alisema hapa kwamba, juzi alisema kwamba shida tuliyokuwa nayo Kenya hii tofauti na nchi zingine hizi za Afrika Mashariki ni kwamba Uislamu haukuweza kuenea. Wale waliokuwepo waliweza kujitenga sana, hawakuweza kuusambaza Uislamu. Kwa hivyo Uislamu kachelewa sana kuingia, Ukristo kawa umetawala mno katika nchi hii. Hivyo basi nchi hii watu wengi wakawa wanajua kwamba ni nchi, hata kuna wachungaji kama mnasikiliza mitandao ya kijamii wanasema kwamba ni nchi ya Kikristo. Sasa jambo hili tutalifanya vipi tuweze kuingia mpaka Uislamu uweze kuingia katika sehemu hizo, kwa sababu Uislamu ni dini ya watu wote, ni kupitia vitabu Waislamu, ni kuhusu vitabu na waweze kupata elimu wale ambao watakuwa na uwezo wa kupeleka hao waliosilimu madrasa na kuweza kuwafundisha na kuweza kuwathamini na pia kuweza kuwathamini hao mayatima. Wallahi ni malipo makubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nisiweze kuendelea sana kwa sababu pia kipindi cha muhadhara ndicho tunaingia. Ninaombeni tena kwa heshima ndugu zetu katika imani, tukiwa chini ya miguu yenu, ya kwamba jamani, tufanye zoezi hili tuweze kukamilisha hicho kiasi kilichosalia cha 294,096. Na si ya kwamba hichi kiasi ni kikubwa, ila ni kikubwa kutokana pia na hali iliyopo sasa hivi nchi ya Kenya. Kuna matatizo hayo ya njaa, ukame na sehemu mbalimbali. Waislamu, unaonaje kwa mfano uweze kutoa kwa niaba hiyo ya Mwenyezi Mungu, tunaomba mvua kutoka kwako kwa sadaka hii, mvua tunaomba kutoka kwako. Mwenyezi Mungu, sadaka hii ninatoa kwa sababu sehemu fulani kuna maradhi. Sadaka hii ninatoa kwa sababu kuna pahali kuna matatizo katika miji ya Kiislamu na katika mikoa ya Kiislamu, kama vile tunavyoona Kenya hii, mikoa mingi ya Kiislamu kuna matatizo makubwa, na sasa hivi matatizo haya yameshaanza kuingia katika sehemu za nchi zingine kama Tanzania na nchi zinginezo. Waislamu tuweze kujitutuma katika jambo hili kwa sababu ni jambo la kheri, na wallahi la adhim Mwenyezi Mungu atatulipa ujira, hata kama utakuwa ni ujira wowote wa jambo lolote tulilofanya, hata kama kitendo chenyewe ambacho tulichokitenda katika dunia ni cha udogo mdogo kama wapunje ya khardal. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa afwan minkum jamian.
Salim.
Mimi naitwa Jared.
Ehe, Muislamu mimi.
Na mimi ni Mkristo.
We ni Mkristo. Okay. Ehe, hebu injika swali tusikie swali gani ungependa kuwauliza Waislamu.
Swali la Uislamu, labda mimi ningependa kuwaulizia mbona Waislamu wanatofautiana na Wakristo? Juu unaweza pata Waislamu wanaenda kuswali wakati wowote na Wakristo wanangoja tu siku ya Jumapili. Sasa ningependa kujua mbona wanatofautiana hivyo.
Tofauti inaingia kwa sababu Mungu ametupa amri ya kumwabudu kila siku, ila Wakristo ndio hawataki kufanya ibada kila siku. So kila siku inafaa kufanya ibada mara tano kwa siku, kwa sababu mwanadamu hajui atakufa lini. Wote unaona ni maiti watarajiwa, tunaondoka duniani. So hujui unaondoka lini. So inafaa kila wakati unafanya ibada kwa Mwenyezi Mungu. Sikiza Qur'an inatuambiaje 24:36.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Waonekane kwa kusali nyakati tano
Waislamu tunaambiwa tuonekane kwa kuswali nyakati tano, ndio tunaenda fajiri, dhuhuri, asri na magharibi na ishai mara tano kwa siku.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yaani misikiti.
Na humo Unasikia, sisi tunaambiwa tufanye ibada kila siku. Nayo Biblia inasemaje? 18:1 Luka. Ni nyinyi ambao hamtaki kufanya ibada kila siku. Inafaa kila siku upige ibada. Kwa sababu mwanadamu hajui ataondoka lini. Sisi wote unatuona maiti watarajiwa. Na ukiondoka hamna ibada unaenda kufanya kaburini. So ibada unafanya wakati uko hai. Wakati uko hapa duniani ndio unafanya ibada. 18:4. Kitabu cha Luka muonyeshe ibada ni kila siku.
18.
Inafaa kila siku ufanye ibada na umuombe Mungu kila siku.
Inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote.
Nasikia inapasa kumuomba Mungu siku zote. Nasikia siku So nyinyi ndio mlikataa vitabu.
Siku zote.
Nyinyi hamtaki kufuata Biblia, hamtaki kufuata Qur'an. Kwa sababu vitabu vinasema ibada ni kila siku. Nyinyi mkasema hapana, tutachagua Jumapili. Wengine wakasema hapana, tutachagua Jumamosi. Lakini Waislamu kila siku tuko katika msikiti. Leo tumetoka msikiti, ni siku ya Ijumaa, kesho siku ya Jumamosi bado tuko msikitini, Jumapili bado tuko msikitini. So kila siku sisi tuko msikitini. So nyinyi ndio mnakataa kufuata.
Kweli.
Sasa unasemaje mfuate uwe Muislamu? Kwa sababu ukifuata ni kuwa Muislamu. Na Uislamu ni very easy, hakuna uzito katika Uislamu. Lete swali lingine.
Swali lingine linakuja hivi, mbona sasa kwa mfano kama mimi ni Mkristo,
Naam. Wewe si ni Mkristo?
na naweza fanyaje juu familia ni Wakristo? Sasa naweza fanyaje ndio ndiposa nikiweze kuepukana nao nikiweze kuingia kwa Islamu?
Asante sana. Kwanza unaiokoa nafsi yako. Kitu ya kwanza mtu analilia nafsi yake, kwanza unasilimu wewe, kisha unasoma wewe, alafu unawafikishia familia. Kwa sababu hautaweza kufikisha kama huna elimu. Na huwezi kumfikishia mtu kwanza wewe hujaingia. So kwanza ni uingie katika Uislamu, kisha usome, alafu uwafikishie. Kwa sababu kwanza unainusuru nafsi yako. Usiache nafsi yako kwa sababu hujui utaondoka lini, ati wewe unasubiri family. Leo ukifariki family watakuzika ndio, na wataendelea na mambo yao. Si ati wewe utafanya ati wasimamishe mambo yao, hakuna mtu atasimamisha, hata kama ni mke wako. Wewe ukifariki ukizikwa, naye anaolewa, anaendelea na maisha. Tena hata labda anapata mtu mwingine anasema ni mzuri kukuliko, na anaendelea na maisha. So maisha lazima yataendelea, hakuna kitu itasimama. Hapa Kenya wamekufa viongozi wakubwa, lakini maisha bado inaendelea. Unaona? Hapa Kenya ndio nakwambia. Lakini wewe nafsi yako kwanza inusuru na moto wa Jahannam. Usapata ukweli, nusuru kwanza nafsi yako na moto wa Jahannam. Ya, ndio uendee hao wengine ndio waeleze, kwa sababu hautaweza kuwaeleza kama wewe hujui. So kwanza ni wewe usilimu. Lete swali lingine. Maswali ambayo yanaweza kuwa ndio yanakutatiza usikuwe Muislamu, yalete tuyasikize. Kwa sababu Yesu kuna maneno amesema 10 10 10 10:36, kitabu ni cha Mathayo kwanza. Tumpeleke polepole asikie maneno ya Yesu.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Asante.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Unasikia Yesu anasema hajakuja kuleta amani duniani, upanga. Malizia.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Asante. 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 Malizia.
Apendaye baba au mama kuliko mimi
Ukipenda baba au mama kuliko Yesu, ndio anakuambia haumstahili.
hanistahili.
Unasikia vizuri? So ni wewe usimpende sana baba na mama ukakosa maneno ya Mwenyezi Mungu. So ni kwanza wewe usalimishe nafsi yako na uwe Muislamu, alafu ukiwa Muislamu hakuna mahali unaambiwa ukate kizazi, hapana. Lazima utafanyia wazazi wako wema. Yaani wazazi wako utaendelea kuwafanyia wema, hata labda utazidisha zaidi, ndio kisha wewe uwe unawaambia kuhusu Uislamu tena polepole, usiwalazimishe, kwa sababu hakuna kulazimishwa mtu katika dini. Lazima ueleze polepole, na vyenye wewe ulipata ukweli nao pia Mungu na unaombea pia dua wakiwa hai. Inakubalika kabisa. Mzazi wako kama sio Muislamu namfanyia dua ukiwa hai awe Muislamu, lakini akifa ndio huna nafasi ya kumfanyia dua. Akifa akiwa hali ya kuwa yeye si Muislamu, lakini akifa kama ni Muislamu unaendelea kumfanyia dua na unaweza mtolea sadaka pia, sadaka tujalie. Unaona uzuri ya Uislamu, lakini usilazimishe mtu yote katika Uislamu, ni umfikishie polepole, kwa sababu Uislamu ni hii. Lete Qur'ani hapo asikie. Uislamu ni dini ambayo haina wasiwasi ndani yake, tena ni mwongozo. Uislamu inakuongoza vizuri kwa kila jambo. Sikiza Uislamu inatuambiaje? Qur'ani 238. Tumsaidie kaka.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Kwanza hii Uislamu tunawahubiria ni pambo la Mwenyezi Mungu alilokupamba. Malizia.
Akuweni na nyinyi Waislamu.
Kuweni na nyinyi Waislamu, na usiogope kuwa Muislamu ati kwamba utatengwa na familia. Wallahi inawezekana mahali unapotengwa na familia ndio Mwenyezi Mungu naye anakuja anakupa nusra. Wale waliokutenga wanakufuata tena wanakuomba msaada. Nani anayeruzuku isipokuwa Allah? Wangapi waliotengwa na familia zao kwa sababu ya kuwa Waislamu? Leo familia zao zinawategemea hao waliokuwa Waislamu, wanawaomba msaada, kwa sababu Allah, mahali ambapo unaona maisha yanakufika mwisho, hapo ndio Allah anakuja anakufanyia nusra. Wakati unaona umefika mwisho, watu wanakutenga, wanakudharau, hapo ndio Mungu anaingilia, anakuja anakunusuru na anakutoa katika ile dhiki. Na baada ya dhiki kuna faraja. So usione ati kwamba umeingia katika Uislamu umetengwa, sasa ndio mwisho wako. Hapana, Allah anakuja anakunusuru, anakuondoa katika ile dhiki. Na usiogope wanadamu watasema nini. Wanadamu watasema lolote kukuhusu. Wewe usiogope wanadamu. Wanadamu watasema huyu ameingia katika dini ya majini, huyu ameingia katika dini hii. Watakusema kwa mabaya, na ndio kazi ya wanadamu. Kama wanadamu wamemsingizia mpaka Mungu akasema Mungu ana mtoto amezaa, nani wewe wasikuseme? Wanadamu watakusema, lakini wewe angalia Mwenyezi Mungu anaamrisha vipi, na Allah anakuja anakupa nusra. 30 30 Qur'an Sura Rum. Sikiza Uislamu.
30 30 Alkarimu.
Sura Rum.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu,
Tena hii dini tunaambiwa ndio umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
yaani dini hii ya Kiislamu inawafikia na barabara na umbo la binadamu.
Yaani Uislamu unafikiana sawasawa na umbile la binadamu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Asanti.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Sasa wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao hawajui. Yaani Uislamu ndio dini ya haki, lakini tunaelezwa watu wengi hawajui, na ndio tunachukua majukumu ya kuwafikishia, kwa sababu tunajua kuna thawabu kwa Mwenyezi Mungu, na lau hawa wanadamu watazingatia, basi Mwenyezi Mungu atawaongoza, kwa sababu Mwenyezi Mungu humuongoza amtakaye. Na Uislamu si uzito, ni wepesi sana ndani ya Uislamu. Leta maswali yote yatoka.
Swali lingine ningeweza kuuliza,
Leta.
huyu Mwenyezi Mungu alikuwa Mkristo ama Muislamu?
Naam. Anauliza swali kama Mungu ni Muislamu au ni Mkristo. Mungu si Muislamu wala si Mkristo.
Ila Mungu ndiye ametupatia dini ya Uislamu, kwa sababu Mungu hafuati, yani yeye Mungu, sisi ndio tunafuata dini ya Uislamu kufika kwa Mungu, kwa sababu Uislamu ni nini? 626 Qur'an. So Mungu hana dini ati yeye anafuata, hapana. Yeye ndio ametupa Uislamu ili Uislamu utufikishe kwake, kwa sababu Uislamu ni nini? 626 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
So Uislamu ni njia ya Mungu iliyonyooka. So ukitaka kwenda kwa Mungu lazima uwe Muislamu. Kama wewe si Muislamu uko katika hasara, kwa sababu Mungu anatuambia njia ya Uislamu ndio iliyonyooka ya kufika kwake. Sasa wewe ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu na dini nyingine ambayo si ya Uislamu itakuwaje? 385 Qur'an. Sasa wewe umeenda kwa Mungu, leo uko na dini nyingine ambayo umekuja nayo kwa Mungu. Mungu anasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na yeyote anayetafuta dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake,
yani hiyo dini Mungu hatoikubali ingine. Kwa nini?
naye akhera atakuwa katika hasara kubwa kabisa.
Na wewe siku ya Kiyama utakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Unaenda kupata hasara kwa sababu ulikataa njia ya Mungu aliyepatia wanadamu waifuate ndio wamfikie. Unakwama wapi? Kinachokuzuia usiwe Muislamu nini haswa? Obstacle iko wapi? Ndio natafuta hiyo obstacle yenye inakuzuia sana usiwe Muislamu.
Ni mke, ni ndugu.
Ni mke ama ni ndugu au unaogopa family au nini? Na family nimekuambia usiogope. Mke nimekuambia usiogope. Nikakwambia mke saa hii ukianguka, baada ya labda ya mwezi mmoja asachukuliwa, asaa kuwa mke wa mtu mwingine, wasaanza kula raha. Kama ni wazazi watakulilia nao mwezi mmoja, ikiisha wanaendelea shughuli zao, kwa sababu lazima maisha yasonge. So wewe ni wewe na nafsi yako, na mbele siku ya Kiyama ukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu unasimama wewe na nafsi yako. Hata ibilisi mwenyewe atakukataa. Yaani kama wewe si Muislamu ama nini, ukaenda kusema ati wewe shetani ndio ulinifanya nikosee Mungu, shetani anakuruka tena anakukataa kabisa. Tena shetani atawaruka watu zaidi. Sikiza, shetani ataambia watu namna gani? Suratu Ibrahimu 14:22. Yaani shetani mwenyewe atakataa watu, kwa sababu watu wengi wanamsingizia shetani kwa kila jambo. Yaani wewe hukuwa Muislamu, umekataa kuwa Muislamu, umekufa hivyo, alafu ukasema ati shetani alikataa, alikukosesha. Hapana. Shetani mwenyewe anakuruka. Sikiza shetani anasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na shetani atasema
Na shetani atasema
itakapokatwa hukumu
itakapokatwa hukumu sasa,
ya kwenda peponi na wabaya kwenda motoni,
yaani wakati Mungu atakata hukumu aseme hawa ni wa kwenda peponi paradise na hawa ni wa kwenda motoni. Shetani sikiza atasema kitu gani?
atawaambia wale maasi watakaomng'ang'ania,
Yaani kuna watu walioasi wanamng'ang'ania shetani, wanamwambia wewe shetani, tulikuwa na wewe, wewe ndio umetupatia hii njia mbaya. Sikiza.
Mwenyezi Mungu alikuahidini ahadi ya kweli na leo imeitimiza.
Asante. Asante.
Nami lakini sikukutimizieni wala sikuwa na mamlaka juu yenu ya kukulazimisheni kunifuata, isipokuwa nilikuiteni tu nanyi mkaitikia.
Hey. Asante. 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 Hey. Unasikia? Shetani anasema mimi sijakulazimisha. Mimi nilikuita tu wewe ukaitikia. So shetani halazimishi mtu, yeye amekuita wewe ukaitikia mwito wake. So unaenda motoni. Kujaribu kung'ang'ania shetani anakuambia hapana, wewe ndio nilikuita wewe tu kaingia mwenyewe. So nusuru nafsi yako wakati unapumua. Uko na swali lingine au ungependa namna gani?
Maswali yangu imeisha, lakini je, mtu kama angependa kujiunga na Uislamu angefanya aje?
Kujiunga na Uislamu ni hapo ambapo umesimama, unatamka na yanatoka katika moyo wako. Kwanza kuwa Muislamu ni wewe mwenyewe kukubali. Yaani wewe ukubali, nimekubali kuwa Muislamu. Maana yake nimekubali kuwa chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Pili, unatoa kitu inaitwa shahada. Shahada maana yake unasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Unakubali hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hayo maneno mawili tena mepesi kuliko mshale wa kiberiti, lakini mazito kuliko mbingu saba na ardhi saba zikiwekwa katika mizani.
Kwa sababu haya maneno ndio yanawapeleka watu waende motoni kwa kibri, walikataa kuyatamka, na ndio yanapeleka watu peponi kwa sababu waliyatamka, wakakubali na wakafuata.
Watu wengi wanadharau.
Watu wengi wanadharau kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Watu wengi wanaidharau kwa sababu maybe wanaona wanaotangaza ni watu duni, wanaotangaza Uislamu wanaona labda ni watu ambao duni sana, lakini kile kinachotangazwa kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kimeshinda kuliko mbingu saba na ardhi saba. Kile kitu yote iko thamana yake, imeshinda, kwa sababu hii ndio kifunguo ya kuingia peponi, ndio kifunguo ya kuingia janna. Kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ndio kifunguo. Hiyo ingine ni matendo yako sasa. Lakini hata ukifanya matendo mazuri na wewe si Muislamu, bado yote inakuwa ni bure, yote inakuwa ni bure, kwa sababu lazima uwe Muislamu ndio utende vitendo vizuri. 40 40 Qur'an. Huwezi tenda vitendo vizuri na wewe si Muislamu ukaingia janna, hamna hiyo. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Afanyaye ubaya hata alipo ila sawa na huo uovu wake, na afanye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwa humo bila hisabu.
Asante. Na Unasikia wale wanaofanya matendo mazuri nao ni Waislamu, hao ndio wataingia peponi. So matendo mazuri lazima kwanza uwe Muislamu ndio yahesabiwe, ndio uingie katika paradise. So uko tayari kuwa Muislamu? Mahali uliposimama ni kutoa shahada, unakuwa Muislamu kwa kutoka kwa moyo wako, kwa sababu hatulazimishi mtu kuwa Muislamu. Ni inatoka kwa moyo wako, unakubali uko tayari kuwa Muislamu.
Unakiri kutoka moyoni mwako kisha unatamka kwa ulimi wako.
Uko tayari kuwa Muislamu? Nafasi ndio hii. Tunaelekea mwezi wa Ramadhani, tuko mwezi wa Shaabani, tena tuko mwisho mwisho mwezi wa Shaabani.
Kuwa Muislamu itakuwa ngumu kidogo upande wangu juu masharti ya Waislamu,
Masharti kama gani ya Waislamu ambao unaona haya ndio yatakuwa magumu kwako?
Sema tu, usiogope, usione haya.
kwa mfano kufunga.
Kufunga, masharti ya kufunga ni mepesi mno kama huna maradhi, kwa sababu mtu ambaye yuko na maradhi ambao ni makubwa, tunaita chronic disease, ambao inahitaji labda inatumia madawa kubwa na inadhoofisha mwili wako, lazima ukule hayo, haufungi. Kama wewe ni msafiri, safari ya mbali, haufungi. Unaona? So na kama wazee kabisa, wale wamezeeka kabisa, ambao umri imeenda kabisa, ambao akifunga ataathirika, hafungi. Lakini kufunga Uislamu unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa hiyo haiwezi kukulemea, sio kama ile ya Shakahola ati unafunga mpaka ukufe. Hapana. Funga Waislamu vijana miaka 10 wanafunga, miaka 15 wanafunga na wanatoboa Ramadhani mzima. Sasa wewe kidume cha Allah bana, wewe tena afya uko nayo, utashindwaje kufunga? Tena unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, jua likizama. Tena ni dawa, tena inaosha tumbo, maradhi mingi ya tumbo yanaondoka.
Nafunga pia ni dawa. Kansa huwezi ukapatwa nayo.
Yaani funga ni dawa, na tena hii funga inaleta uchaji Mungu zaidi. Qur'ani 2:185. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani
Asante. Tena tumeambiwa tufunge katika mwezi wa Ramadhani, ndio tunaelekea, tunafunga kitu inaitwa saumu.
ambao imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani ili iwe uongozi kwa watu na hoja zilizo wazi kwa uongozi na upapanuzi wa baina yake na Mwenyezi Mungu.
183, 183 hapo juu.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama alivyolazimishwa kufunga kabla yenu ili mpate kumcha Mungu.
Enyi mliamini. Unasikia? So pia inasaidia katika uchaji Mungu. Unafunga tena siku chache tu, tumeambiwa tufunge, sio mingi, 30 days or 29 days. Huwezi kufa, sio kama ile ya Shakahola. Alafu jioni unafuturu kwanza, unaanza na maji na tende, zina hekima yake, maji na tende. Ukimaliza kuna kutabaruku kidogo pale, unapatapata snacks ama unapata mchele yako unakula vizuri, au kaugali kako na kuku yako unakula vizuri, pata vizuri. Alafu asubuhi kuna suhur, unapata kidogo, alafu sasa unafunga. Yani very easy.
Hakuna kitu watu, hakuna dini ambayo Mwenyezi Mungu ameweka wepesi kama dini ya Uislamu. Very easy katika kona zote, hajatuwekea uzito. Yaani kule kwingine ukienda unaambiwa ufunge mpaka ufe ukamuone Yesu.
Kwa bizora huko.
Ingine obstacle ingine hakuna.
Labda niulize swali lingine.
Uliza.
Mbona kwa msikiti wanawake hawaruhusiwi kuingia?
Wanawake wanaingia kwa msikiti vizuri sana. Hata leo Ijumaa walikuwa kwa msikiti. Wanawake wanaingia kwa msikiti.
Nimetembea huku sana sijaona wa msikiti ikiwa na wanawake.
Labda wewe hujaenda ukaangalia vizuri. Kila msikiti kuna upande ya wanawake na upande ya wanaume. Ile kitu hatufanyi hatuchangamkani kama githeri. Yaani maharagwe na mahindi, hiyo hapana. Ni kama msikiti, pande ya wanawake inakuwa pande hii, ya wanaume pande hii. Kama tuko katika kiwanja tunaswali Idi, wanaume wanakuwa mbele, wanawake wanakuwa nyuma. Kwa sababu wanaume ndio viongozi wa wanawake. Ya, utaratibu mzuri kabisa. Very simple. Ila sasa nyinyi kule mnachanganyikana. Wewe unakaa hapa, naye Waithera yuko hapa, Akinyi yuko pale, wewe uko katikati, unaanza kupata joto. Ukimaliza kidogo, moto umewaka leo, moto nika, na ni wewe umewakisha. So sisi hatukai katika hiyo, wanawake peke yao, wanaume peke yao. Na Biblia ndio inasema hivyo, Zakaria 12:12. Tumpe vitu huyu. Sikiza, hata Biblia inasema wanawake wakae peke yao, wanaume peke yao. Nyinyi ndio uwanga mnaenda against kila kitu. Sikiza vile yenyewe inasema.
12:12 mwalimu wangu. Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Asante.
Nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake.
Nchi itaomboleza kila jamaa peke yake.
Jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao.
Hata maombolezi, wakati mnaenda nyinyi mnasema sijui disco matanga sijui nini, inasema jamaa ya Daudi peke yao na wake zao peke yao. Teremka.
Jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao.
Unasikia, hii ni Biblia inasema jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao wanaume na wake zao peke yao. Sio wewe unaenda kushikashika nini? Sikiza habari wewe.
Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao.
Asante.
Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao. Jamaa zote zilizosalia,
Yaani jamaa zote ambazo zimesalia duniani,
kila jamaa peke yake
kila wanaume peke yao.
na wake zao peke yao.
Unaona, Biblia inasema wanawake peke yao, wanaume peke yao. Ila nyinyi kwa sababu Wakristo hamfuati Biblia ndio unaona mnachanganyikana.
Niulize swali lingine.
Uliza.
Mtu anaweza kuwa Muislamu bila kujua Quran?
Anauliza kama mtu anaweza kuwa Muislamu bila kujua Qur'an. Unapotaka kuendesha gari lazima uingie ndani ya gari ndio ufunzwe namna ya kuendesha hiyo gari ndio uwe dereva. Huwezi kuwa dereva kama hujaenda driving school ukafundishwa hii ni reverse, hii ni neutral, hii utaweka ni drive, hii nayo ni clutch na hii ni brake. Naambana vizuri. So lazima uende shule ndio ufunzwe. Kwanza unakuwa Muislamu, kisha unafunzwa kuisoma hiyo Qur'an. Kila kitu kuna starting point. So starting point lazima kwanza shahada ndio uingie kwa madarasa ufunzwe namna ya kusoma Qur'ani ndio uendelee sasa. Yaani kila kitu kuna chanzo chake. Ingine ama yameisha?
Bado. Kama mnaishi kwa nyumba, mnaweza kuwa tofauti, mnatofautiana kati ya Kristo na Uislamu.
Kutofautiana aje yani?
Yaani kwa mfano mimi ni Mkristo, wewe ni Muislamu.
Kwa nyumba aje yani? Weka para uwanja nikujue vizuri.
Kwa nyumba, yaani kwa mfano mimi niko na mke na watoto. Mke anaweza kuwa Mkristo na mimi niko Muislamu.
Asante sana. Kwanza kwa sababu wewe ni mtu saa hii umesilimu, mke wako lazima naye uende umfikishie. Unaona eh? So huwezi enda umwambie we mimi ni Muislamu, ondoka hapa, wacha nikupige makofi uende. Hapana, huwezi mlazimisha. Kwanza we usome Uislamu ujue, kisha umfikishie, umwambie iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Akiuliza swali utaweza kumjibu, alafu atakubali. Akikataa unaongeza mathna, nafasi iko, ona vitu viko tu.
Au utaogopa kuongeza
Siwezi ogopa.
Alafu sasa hiyo iwezi kukuzuia. Kwanza nafsi yako iokoe na moto wa jahannam. Hauwezi kwenda kuambia Mungu ati mimi nilikataa kuwa Muislamu ati kwa sababu nilikuwa na bibi yangu. Wewe Mungu atakupiga kiberiti. Okoa nafsi yako na moto wa jahannam kisha mfikishie.
taratibu, hatua kwa hatua, usimlazimishe mpaka wakati utakapobadilika.
Hatua kwa hatua, wala usilazimishe. Pole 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 fikisha.
Kweli. Sawa.
Maswali yameisha.
Swali yameisha.
Uko tayari kuwa Muislamu au bado unasubiri u make your own decision ama namna gani?
Nita make decision alafu tutakutana.
Unataka kwenda kushauriana na mkeo kwanza.
Asante. Kama unaenda kushauriana na mkeo, hapo nayo itakuwa ni moto, kwa sababu kwanza wewe ungesilimu upate ukweli ndio umfikishie. Unaona eh? Sasa kama ni kushauriana naye, hiyo mimi naona moto. Ah, brother nikusalimie. Ukachelewa chelewa, ukapata mwana si wako. Mzika hapa. Ah, tulia tu wewe utasikiza tu. Wewe ndio nataka ukuje hapa sasa. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Moses.
Moses, Muislamu Kristo Moses.
Kristo.
Mkristo. Mkristo wa kweli?
Mkristo wa kweli.
Okay. Hebu injika swali tulisikie.
Swali langu ni, acha kwanza niwaulize, mnaiamini Biblia?
Ah, Biblia mbona tunaiamini namna ilivyo? Si inaitwa Biblia hii? Tunaamini inaitwa Biblia hii.
Mnaiamini ama hamjaiamini?
Tunaiamini hii inaitwa Biblia na tunajua hii ni Biblia.
Sawa. Sasa
Leta maswali.
kwa Biblia Yesu alituambia tumfuate yeye, alafu nyinyi mnakuja mnatuambia tufuate Mohammed. Sasa inamaanisha Yesu alikuwa anatudanganya?
Wapi Yesu anasema watu wote wamfuate? Wapi? Andiko gani Yesu aliambia watu nifuateni nyinyi watu wote? Kwa sababu watu ambao Yesu anaambia wafuate ni Waisraeli peke yao, sisi hakutuweka katika hesabu yake.
Anasema kwake ndio kuna wokovu, wala hakuna jina jingine.
Tusiruke kwanza, tuje hapa ya kufuata.
Achana na wokovu.
Wapi Yesu alituambia tumfuate? Kwa sababu 8:31 Yohana, usije ukatuingiza mahali hatumo. Sikiza, Yesu alikuwa anaongea na watu gani na waliomwamini ni kina nani?
Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Yesu anaambia nani?
Wayahudi waliomwamini.
Kwa nini anawaambia Wayahudi waliomwamini? 13:23 Matendo ya Mitume. Sasa sisi hatuwezi kujiingiza mahali hatumo. Sikiza habari.
Inasema katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Kumbe Mungu pia alikuwa ameahidi ataleta mwokozi kwa Waisraeli.
Waisraeli.
Na mimi sio Mwisraeli, mimi ni Mkenya. So mimi sihusiki hapo.
Yesu alitumwa kwa dunia yote.
Wapi andiko? Mahali inasema Yesu katumwa kwa dunia yote. Wapi hiyo andiko? Sijaipata mpaka leo. Tusaidie na hiyo andiko ambayo inasema Yesu katumwa kwa dunia nzima.
Kuna hii verse in John 3:16.
John 3:16 soma. Hakuna mahali inasema Yesu ametumwa kwa dunia nzima, hapana. Hii inaongelea habari.
Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima milele.
Sasa imesema kila amwaminie asipotee bali akuwe na uzima wa milele. Kila amwaminie, sio hiyo ni kila mtu kwa hii dunia.
Ah, sio kila mtu, kwa sababu wale waliomwamini ni Wayahudi peke yake. Nipatie watu wengine ambao si Wayahudi walimwamini Yesu. Nipe katika maandiko.
Unaona
Wale wote waliomwamini Yesu walikuwa ni Wayahudi, na ndio Yesu alipokuja alichagua wanafunzi 10 na wangapi?
12.
Kuna mmoja alikuwa ametoka nje ya Israeli.
Kuna mkamba hapa.
Kuna Mkamba alikuwa hapo.
Wacha niwajibu hivi. Unaona when Jesus came, the message kwanza ilikuja kwa the Gentiles. Alafu later on it was to go, ilikuja kwa the Jews. Later on it was to go to the Gentiles. And the Gentiles we are included. The Gentiles walikuwa na include the whole world. So even for us wenye tunaishi saizi, the message is for us tukimwamini.
Andiko gani hiyo inasema hivyo? Kwa sababu mimi vyenye nilifanya utafiti hakuna, hata katika uzima wa Yesu hakuna Gentiles anaingia pale. Hata katika ulimwengu mpya hakuna Gentile anaingia kwa Yesu, ambao ni watu ambao sio wa mataifa.
Wale wenye Paulo alikuwa anawahubiria wote hawakuwa Jews.
Aha, ndio umekuja vizuri. Paulo sio Yesu. Sasa wewe usichanganye Paulo na Yesu.
Tuko kwa Yesu. Sasa tukija kwa Paulo, Paulo tunamchambua kwa sababu Paulo ni mtu alikuja akajiingiza kwa uongo kwa mambo.
But
Tunazungumzia Yesu. Yesu hakuna mahali alihusiana na watu ambao si Waisraeli, na anawaambia hata katika ufalme wake hakuna mambo ya Gentiles. 19:27 Mathayo. Wewe kwanza aliwakataza hata wanafunzi wake wasiende kwa mataifa. 10:5 kwanza tuanze na hiyo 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 Mathayo, alafu nikuje 19 tumfunze kijana. Wewe huko ukipatikana unafukuzwa mbio tena. Pole, lakini ndio haki ilivyo hivyo.
Huko ukipatikana unapigwa bakora.
Wayahudi wanakuwekelea bakora mbaya sana, kwa sababu hawataki mtu ambaye anajiingiza katika nini ya territory yao. Wana secure their own territory. Sikiza habari.
Inasema hao thenashara Yesu aliwatuma
Hao 12 Yesu aliwatuma.
akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Hey. Huyu ni Yesu anaambia wanafunzi wake, nyinyi katika njia ya mataifa msijaribu kwenda, yaani usifike kwa Wakamba ama kwa watu wengine. Sikiza habari.
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Wacha huko kwa Gentiles, hata hao Wasamaria ambao wako hapa kwa mpaka msiingie. Yesu anawakataza.
Sijui Samaria wema, sijui Samaria msiingie.
Sijui Wasamaria wema, sio, anawaambia hata hao Wasamaria msidhubutu kuingia, marufuku, msiende huko. Muende wapi?
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hey. Allah, Yesu anawaambia nyinyi shikeni njia mkatafute mkaendee kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Nyumba ya Israeli ni watoto wa Yakobo. Anawaambia hata kwa hawa nani msiingie Wasamaria.
Na kuelewa hivi, the message, when the message first came, ilikuja to the house of Israel, but it was to spread even to the outer parts of the world.
Sasa tuulize Yesu katika ufalme wa mwisho, je, hawa Gentiles watapata nafasi? 19:27 Mathayo. Hamna mambo ya uni. Sasa ufalme wa mwisho inakuwaje? Gentiles hakuna sehemu yao, ni wakuje kwa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, huko ndio kuna nafasi, lakini kwa Yesu kumerukiwa. 19:27 Mathayo.
19:27 Mathayo Mtakatifu.
Mathayo. Tusikie kwanza ufalme wa Yesu utakuwa namna gani, kama kuna Gentiles watapata nafasi. Alafu tunakuja tena kwa Ufunuo, tufunge hiyo chapter. Sikiza habari.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Petro alikuwa mjanja mjanja, aliuliza yeye Yesu, bwana, sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata, tutapata nini? Lazima ujue malipo yako. Sikiza majibu ya
Yesu akamwambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Yesu anasema katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila ngapi?
Wa Israeli. Sasa acha ni ufalme mpya.
Na hii ni ufalme wapi Gentiles?
Kuna jambo hapa.
Leta.
Unaona kuna sisi we are Gentiles. Si unaikubali hiyo?
Ambayo hatupatikani kwa Yesu.
But by faith, tukimwamini through faith, tunakuwa the children of Israel.
Ai, hapana. Yaani wewe uwe Mwisraeli kwa imani na uko Kenya?
By faith.
Shwari. Yaani ni sawa uniambie mimi niwe Mwarabu kwa imani?
Kila mwenye anaamini anapokelewa
Yaani wewe hivi tuko naye hapa Kenya, wewe ni Mwisraeli.
through faith.
Uko na passport?
Ndio nasema sasa wewe ni Mwisraeli kiimani sasa.
Kiimani ndio.
So wewe sio Mkenya kiimani.
Mimi ni Mkenya, yes, but
Lakini kiimani wewe sio Mkenya.
Yaani kimwili wewe ni Mkenya.
Yaani wewe kimwili tu ndio Mkenya, lakini kiimani wewe ni kwingine.
naweza sema hivyo.
Subhanallah. Wah! Hii dini yenu nayo kali. So lazima muende mkadandie watu wengine ndio mpate uzima. Hivi Mungu hakutaka nyinyi mpate uzima bila kudandia huko?
Hapana, Yesu alikuja kwa watu wote.
Angalia kwa kama sehemu gani, andiko gani? Ndio nikakuomba. Andiko moja itokee, Yesu alitumwa kwa ajili ya watu wote.
Alitumwa kwa dunia, dunia mzima.
Kwani Israeli siko duniani? Wapi inasema Yesu alitumwa kwa ajili ya watu wote? Kwa mfano 21:107 Qur'an. Sisi hatutafuti. Yaani ukiuliza Muislamu wapi Muhammad katumwa kwa ajili ya walimwengu wote, 21:107 Qur'an. Piga fanusi yake aone na macho yake.
Tunakupa maelezo bila kupepesa.
Eh, Hakuna mambo ya kuingia hivi hivi kaka, pole lakini mimi najua tu ulidandia gari ya kwenda nini kunaitwaje Homa Bay, na kumbe kwenyu ni Machakos.
Ni Machakos.
Utapotea njia.
Sijadandia.
Sikiza habari.
Anasema mtume aliyetangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Hey. Yaani hii ya Muhammad haina kona kona. Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye alipewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. Na ndio unaona katika Qur'ani huwezi pata haya tu inakuja ati mimi Muhammad nimetumwa kwa ajili yenu nyinyi Waarabu peke yenu, hakuna. Lakini Biblia ikija inakuja Yesu anakuwa strictly anasema sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli peke yao. Sasa ondoa watu wengine. Hahitaji watu wengine. Sasa ni nyinyi mnamdandia.
Mnajikomba komba kwake
Na ndio unaona wale ni wajanja, hawakuwafundisha mpaka lugha ya Yesu, mpaka leo hamuijui, kwa sababu anajua nyinyi ni watu mliodandia. Lakini sisi kwa Muhammad hatujadandia, tunajua mpaka lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini wewe hujui lugha ya Yesu, unaijua?
Toa salamu tu,
Lugha ya Yesu unaijua? Hivi maiki ifanyi hii ama ndio nini? Unajua lugha ya Yesu?
Mike inafanya
hata salamu salimiana
Unajua lugha ya Yesu? Utusalimie kwa lugha ya Yesu. Watu walikuwa wanasalimianaje? Ama Yesu alikuwa anasalimia watu waje kwa lugha yake?
hiyo lugha si muhimu, nijue.
Ni muhimu ati si muhimu?
Unaona?
Utajuaje mtu wakati haujajua hata lugha yake? Unajuaje kama haya maneno kweli aliyoongea? Kwa sababu translation ya maneno inakuja ikipoteza ile maana. Sasa wewe utajuaje hii maneno uliyowekewa hapa kama ndio kweli aliyazungumza kama hujui lugha yake?
Wacha niwaeleze hivi. Kwa dunia yenye tunaishi saa hizi, tunaelewa kuna kabila mingi na lugha mingi. Sasa Jesus, he was a Jew. Kama sasa mimi niko na kabila yangu, mimi ni Mkenya na niko na kabila yangu huku Kenya. So si lazima nijue lugha ya Yesu provided namjua, hata kama sijui
Utamjuaje na ujue hata kabila yake na ujue hata lugha yake? Utamjuaje? Ili ujue mtu lazima umsome, na ili umsome lazima umsome na lugha yake, ujue kasema hivi kasema hivi, kabla haijakuwa translated, kwa sababu ukija katika translation yoyote inapoteza maana.
utasema
Kwa mfano Central Bank of Kenya, hebu nitafsirie kwa Kiswahili.
Banki Kuu ya Kenya.
Iko Central imeenda wapi? Maneno yote ukitafsiri kinaenda ikipoteza maana, so lazima urudi kwa original.
Central si katikati
Central si ni katikati? Mbona wewe tena unaniambia Banki Kuu ya Kenya? Na mimi nimekwambia Central Bank of Kenya
Of course lugha ziko tofauti.
kabisa. Kwa mfano, huyu Yesu, hii ni tafsiri ya jina yake, anaitwa Yesu hapa Kenya. Jina yake alipozaliwa na mamake aliitwa nani?
Yeshua.
Yashua.
Nafikiria hivyo, siko
Oh, unafikiria hata una habari.
sure.
Sasa utafuataje mtu mpaka jina yake hujui?
na humjui,
Yaani wewe hujui mtu hata jina yake na unasema unamfuata, utamfuataje?
utapataje mtu
Kwa sababu wewe unasema ni Yashua, lakini unasema siko shua, hata sijui.
Unaona, kufuata mtu si lazima nijue kabila yake ama nimuone kama wewe venye nakuona hivi ndio nikufuate nikuamini. Namwamini kwa kile namjua ni mwana wa Mungu na alitumwa kwa ajili yetu.
Sasa utajuaje kama ulidanganywa? Kwa sababu wewe hujatafuta elimu kutoka kwake. Na ndio unaona hakuna Mkristo anasema mimi ni mchungaji, nimesomea katika Jerusalem. Hakuna. Utawapata wanaenda kusoma Vatican, wanaenda kusoma Uingereza, wanaenda kusoma wapi?
au Bethlehem
Lakini angalia Waislamu. Waislamu maulama utawapata wametoka wengi, ameenda akasoma Maka ama Madina, sehemu ambayo mitume walikuwa.
dina
Unanipata vizuri? Kwa sababu unachukua source mahali yenyewe, elimu unachukua sehemu yenyewe, chimbuko lenyewe, sio kwa broker.
elimu huko
Sasa wewe badala uende Jerusalem ukasomee, kwa sababu wanajua ukienda Jerusalem unakuwa Muislamu automatically, kwa sababu utapata ni misikiti iko pale. Ndio unaona wanakudivert, ukitaka sijui theology nzuri enda Amerika ama enda Uingereza, ndio utasoma theology. Kwa nini siwe hiyo chuo kikuu kiko pale Jerusalem alipozaliwa Yesu, kama kweli hichi unachokisoma kimetoka kwake?
Lakini si tunamsoma, tunapata kumjua kitabu ile Mungu ametupea.
Hamumjui.
Hii ni kitabu ya translation ndio nimekuambia, imetranslatiwa ni ya Kiswahili. Huwezi jua kama ni maneno ya ukweli yaliyowekwa ama walimpunguza.
Lakini kitu najua Mungu si muongo, na kama Biblia ilitoka kwake, kwanza he is the author of that Bible. Na iamini hivyo na najua whatever is written there ni ukweli.
Leta hiyo Biblia kama unaamini yaliyoandikwa hapo ni ya ukweli. Katika hii Biblia inasema muuaji ni nani?
Muuaji. Muuaji
Anayeua watu duniani ni nani? Biblia inasema Shetani, eh?
Shetani, alafu Mungu pia ana uwezo wa kuua. Juu yeye ndio muumbaji.
Goja, goja kwanza, nataka uende vizuri. Goja, kumbe wanayeua ni shetani na Mungu
Wanashirikiana pamoja.
Mungu ako na uwezo wa kuua.
wanashirikiana kuua ama inakuwaje? Nataka nijue nani anayetoa nafsi ya watu, ni Mungu au ni shetani?
Biblia inasema shetani anaua.
Aha.
Kando na hiyo, juu Mungu ndio muumba wetu. Akipenda kutuangamiza, anaweza tuangamiza. For example, during the time of the flood, mwenye alileta hiyo flood alikuwa ni Mungu. Na ilileta watu wenye walikuwa dunia hiyo kuangamia.
Lakini Biblia isemi hivyo, 32:39 Kumbukumbu ya Taurati inasema nani anaua?
Inasema fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi, nauisha mimi.
Kumbe Mungu anasema yeye ndiye anaua,
Hiyo nakubaliana nayo.
na wewe umetuambia shetani pia ndiye anaua.
Shetani anaua na Mungu pia anaua.
So wanashirikiana, so wanapanga wewe utaua huyu na mimi yule, ama kwa sababu sisi imani yetu tunajua Mungu peke yake ndiye ana uwezo wa kuua, hakuna mtu mwingine.
Wanashirikiana pamoja, wanaua.
Shetani hana uwezo wa kuua kwa sababu shetani ni kiumbe cha Mungu. Sasa wewe ndio nataka utueleze hapa, unasema shetani anaua na Mungu ametuambia ndiye anaua.
Shetani ana uwezo wa...
Je, wanashirikianaje? Au anamwambia leo wewe enda ua hawa, mimi nitaua hawa kesho, ama inakuwaje katika Ukristo? Kwa sababu sisi tunaamini kila kitu Mungu ndiye anafanya, sio shetani. Na shetani sio competitor wa Mungu tunavyoamini. Sasa wewe naona unamweka shetani pia na uwezo wake. Mungu anaweza sema huyu mtu asikufe, lakini shetani akuje auwe.
Wacha nikujibu hivi.
Haya.
Mungu akikubali, hakuna kitu yenye huwa inatendeka kama Mungu hajakubali. So kama Mungu akikubali labda ukufe na atumie shetani kukuua,
Oh, so Mungu katika Biblia anatumianga shetani kuua.
anaweza tumia shetani akipenda.
Ndio nauliza hivi anatumianga? Si wacha kusema akipenda. Hivi Mungu katika Biblia anatumianga shetani kuua?
Huo muasi tu.
Kuwa muwazi tu, sifiche fiche hivi chochoro chochoro.
Huo unaficha kama bangi.
Anatumianga?
Sema tu kaka, usiogope.
Wala usije ukaogopa. Hapa tuko kufundishana.
Sijaogopa chochote.
Hivi Mungu katika Biblia ndio tumuelewe Mungu wa Biblia tofauti na Mungu ambaye sisi tunamwamini. Hivi huyu Mungu wa Biblia ambao wewe unasema ndio unamwamini, anatumianga shetani kuua watu?
Acha niwapee example. Unaona during the time of Job, Job alienda kwa Mungu. Kwanza Mungu ndiye akampea ruhusa aende akamfanyie Job whatever he did to him. Na kwa in the whatever he did to him, kuna wenye aliangamiza kama watoto wa Job, aliwaua. Hapo Mungu alikuwa amempea hiyo ruhusa.
Ndio nauliza swali ndogo ili watu wajue. So watu wajue Biblia, Mungu wa Biblia ndio huwa anatuma shetani aende akafanya kazi hii na hii.
Jibu direct, acha mzunguko.
Usiende hivi wala hivi.
Watu watakupiga mawe hapa.
So ili watu wajue huyu Mungu katika Biblia ana combine na shetani ili waangamize mwanadamu.
Wanashare tu, wanauza.
Wanashare, yani wewe enda fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Sio lazima kwa sababu shetani pia ni kiumbe cha Mungu.
Usiseme si lazima, nauliza. Asante. Huyu shetani ambaye ni kiumbe cha Mungu ndiye Mungu anamtumia kwenda kuua watu fulani na Mungu naye anaua watu fulani.
Kweli limekuwa ngumu hili swali jamani.
Akipenda.
Si akipenda, kwa sababu Yesu anasema hivi 8:44 Yohana, wacha kuhepa.
Achana na mambo ya kupenda.
Yesu anasema sio kupenda.
Hii habari ya kupenda, hii kupenda penda achana nayo.
Sikiza Yesu anasemaje? Sio mambo ya kupenda. Sikiza, usije ukaficha ficha ukweli kijana. Sikiza habari. Yesu anasemaje?
One unaificha kama bangi. Inasema mwalimu wangu 8:40, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Ehe. Ehe. Asante. Teremka.
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Asante.
Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu.
Ehe.
Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja tu, yaani Mungu.
Hey. Asante. Asante.
Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mungenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala si kuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma.
Hey. Asante. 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 Asante.
Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo?
Hey.
Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu.
Hey. Asante. Hey.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mtempendazo kuzitenda.
Asante. Hey.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Hey. Yesu anatuambia anayeua kuanzia mwanzo ni nani?
Shetani.
Nayo Kumbukumbu ya Taurati inatuambia anayeua ni nani?
Mungu.
Sasa ni gani? Nani anayeua?
Wote wako na hiyo uwezo.
Oh, so shetani katika Biblia ana uwezo wa kuua. Sasa tofauti na katika Uislamu, shetani hana uwezo. Ana uwezo wa kuua Mungu peke yake. Ana uwezo wa kuleta kitu hai ni Mungu peke yake. Lakini katika Biblia inaonekana huyu shetani sio kiumbe cha Mungu katika Biblia, kwa sababu ana uwezo ambao Mungu wake ako nayo. So inaonekana katika Biblia shetani ni kama partnership.
Wala ule ubia.
Kwa sababu sisi tunajua anayeua ni yule aliyekiumba kile kitu, ndiye ana uwezo wa kukiua. Binadamu yoyote kufa ni kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kufa, hata shetani afanye nini, huwezi ondoka. Ndio nikakwambia hii kitabu huwezi kikiamini chochote. Sikiza ingine inasemaje? 1:18 kitabu cha Yohana. Tumfunze huyu kijana mdogo, manake yeye anasema anaamini tu kila kitu. 1:18.
1:18 Yohana
Pole pole.
inasema, mwalimu wangu, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Hakuna mtu aliyemuona nani?
Mungu.
Hii maneno ya kweli ya uongo?
Ya ukweli kabisa.
So hakuna mtu aliyemuona nani?
Mungu wakati wowote.
Wakati wowote.
Wowote. Ila malizia.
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 Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
So hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote isipokuwa Mungu mwana aliye kifuani chake ndiye aliyemfunua.
Aliyemfunua.
So hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Wowote.
Unakubali hiyo?
Nakubali hiyo.
Kutoka ama Kumbukumbu 24:9 baba. So tumekubaliana hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Sasa sikiza hawa nao niambie walikuwa kina nani? 24:9 baba.
Inasema mwalimu wangu 24:9, ndipo akakwea juu Musa
Hey. Hey. Huyu ni Musa akakwea juu.
Na Haruni
Na alikuwa na Haruni Musa, na alikuwa na Nadabu na alikuwa na Abihu.
na Nadabu na Abihu Na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli.
Yaani Musa ameondoka na hao watu pamoja na wazee 70. Teremka.
Wakamuona Mungu wa Israeli.
Hebu muonyeshe hapa, hebu muonyeshe. Wakafanyaje?
Wakamuona Mungu wa Israeli.
Teremka.
Chini ya miguu yake palikuwa kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake.
Teremka. Asante.
Naye hakuweka mkono wake juu ya hao wakuu wa wana wa Israeli, nao wakamuona Mungu, wakala na wakanywa.
Asante. Hey. Asante. Kumbe kule tumeambiwa hakuna mtu aliyemuona nani? Hii maiki mbona inaanza kuzima? Kule tumeambiwa hakuna mtu aliyemuona nani?
Wakati wo
Hii maiki mbona inazima kila wakati ikifika kwako? Tena imesema wakati wowote, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote isipokuwa Mungu Mwana. Huku Musa anasema hiyo ni ya uongo ya huko, kwa sababu mimi Musa nilienda na watu 70 na tulimuona Mungu ndio huyu na tukakula huko.
na watu 70
Tena walikula msosi.
piga msosi kwa raha zao na wakanywa, sio kula tu.
Usije ukapatwa na pressure. Sasa wewe niambie ni gani ya ukweli haswa? Ile tumeambiwa Mungu hajaionekana na mtu yoyote.
Naziamini zote.
Oh. So wewe yote unaamini. Unaamini hakuna mtu aliyemuona Mungu, alafu unaamini kuna watu 70 waliomuona Mungu.
Methali 15:14. Huyu anaamini yote.
Anasema mwalimu wangu, mjinga mjinga huamini kila neno, bali mtu mwenye akili huangalia sana endavyo.
Teremka. Tunaambiwa mjinga ndio huamini kila
Kila kitu. Lakini
kwa sababu mwenye busara anaangalia sana endako. Huwezi kuniambia leo hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, alafu baadaye ukaekaa uniambia hapana, Mungu alionekana na watu 70. Sasa wewe utakuwa ukinieleza kitu gani? Yaani wewe umeniambia Mungu hajaionekana na mtu yoyote, alafu ukikaakaa uniambia hapana, wewe ngoja uniambie wewe alionekana bana na watu 70. Sasa nitaambiana nini?
unaona hiyo verse yenye ulisoma in Kumbukumbu la Torati,
Nimesoma Kutoka 24:9.
hawakuona uso wa Mungu, lakini mwenye amewahi ona uso wa Mungu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu mwenye alitoka kwa.
Wapi imeandika? Wapi andiko mwenye aliwahi ona uso wa Mungu peke yake ni Yesu Kristo? Iko wapi hiyo andiko? Kwa sababu andiko tuliosoma 1:18 inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu. Haikusema uso. Usije ukaandika Biblia yako inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Wakati wote
Hii ingine inasema hao walimuona Mungu.
mpaka
Sasa wewe wakati umeona imeingiana hii, unatuambia hapana ni uso. Sasa wapi imeandikwa hakuna mtu aliona uso wa Mungu? Wacha kutubabaisha huku.
Wacha nikujibu hivi. Unaona hata wakati wa Musa, kuna wakati Mungu alikuwa anapita na Mungu alimwambia Musa hivi, ukiniona utakufa. Maana binadamu mwenye ako na dhambi hafai, akimwona Mungu hivyo atakufa.
Na hawa si walimuona
hawakufa.
na hawakufa.
Wacha kwanza nimalize. Sasa aliruhusu, alipita, lakini akamwambia Musa atamuona his back part.
Ah, hii sio hiyo, hii sio hiyo, hii sio ya mgongo. Hii wamemuona Mungu na wakala huko. Tena wanasema hata alikuwa ameketi chini. Mpaka sehemu alikuwa ameketi wanaelezea. Sasa wewe huwezi badilisha Biblia yako. Una swali lingine? Manake elimu inayokupeleka ni elimu inahitaji wachungaji wakubwa.
Hiyo ni ya chuo kikuu.
Ni ya chuo kikuu. Una maswali mengine ambayo umebakisha au uko tayari kuwa Muislamu? Ni free. Swali gani lingine umebakisha ambayo inakusumbua? Manake naona sasa hii umeanza kudoubt sasa, umeanza kuingia shaka shaka. Swali gani lingine umebakisha uko nayo?
Jana nilikuwa hapa.
Jana ulikuwa hapa.
Hatujakuona
Asijakuona.
Kuna maswali zingine mlikuwa mnaongelelea jana.
Kwa mfano
Kuna hii word mlikuwa mnaharibu meaning yake, inaitwa begotten. Sijui kama mnakumbuka.
begotten, Begotten maana yake nini wewe?
Mkatafuta maana yake kwa dictionary. Sasa my point was, hatuwezi toa a biblical term tuende tukaitafute maana yake kwa dictionary. Lazima we have to apply a biblical meaning to it.
Sasa biblical meaning inasema begotten maana yake ni nini? Kwa sababu umekataa ile ya dictionary. Sasa biblical inasema begotten maana yake nini?
na ni lazima umeifanyia kazi.
Kwa sababu labda usiku ulienda ukafanya research ukapigia mchungaji akakwambia unajua hii ni mambo ya kiroho.
Kama huna roho
Begotten, kama huna roho huwezi elewa. Unajua begotten inamaanisha nini? Alikueleza nini?
Si kuuliza mtu.
mchungaji
Sasa ulifanya research ukapata begotten maana yake nini kulingana na Biblia?
Vile ninavyoijua, begotten inamaanisha to come from, kutoka kuwa. Tukisema Jesus was begotten from God, from the Father, meaning he came from the Father. Lakini we can't apply the meaning of to the natural one.
Begotten,
Conceive.
Uliyatoa wapi maneno yako?
unaposema ametoka kwa baba, kutoka kwa baba how, in which way? Hebu ufafanua vizuri, kwa sababu kila mtu ametoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndio chanzo chetu, ndio ametuumba kutokana na mwanaume mmoja anaitwa Adam na Hawa. So tumetoka kwa Mungu, tumetoka hiyo hivyo tukaja mpaka tuka kwake, akampulizia Adam pumzi kutoka kwake. Sasa unamaanisha nini haswa? Manake si ni viumbe wa Mungu, tumetoka kwa Mungu, lakini viumbe wa Mungu.
Yesu hakuzaliwa.
Ai, kumbe hakukaa kwa tumbo ya Mariamu.
Alikaa kwa tumbo ya Mariamu, ndiyo.
Hakuzaliwa, alichomoka tu.
Ngoja ngoja kidogo. Alipokaa kwa tumbo ya Mariamu, alichomoka kwa mdomo ama alizaliwa Sehemu ambao watoto wanazaliwa.
Au alifanyia operation? Au akafanywa operation.
Kwa sababu kuzaliwa ni kupitia sehemu ambao watoto wanatokea. Na kuzaliwa ingine ni unafanywa CS inatokea. Sasa kama yeye hakuzaliwa, hakutokea ile sehemu, wala hakufanywa CS, alitokea kwa mdomo ama ilikuwaje?
Hiyo si meaning yangu. Meaning yangu ni Yesu, nakubaliana na nyinyi, Yesu alizaliwa.
Ah, kumbe alizaliwa.
Venye sikiza kwanza.
Sasa usije ukane.
Sikizeni kwanza. Sikizeni kwanza. Alizaliwa. Sijikanganyi, najua kitu nasema.
So alizaliwa.
But that was not the point alianza kuexist. He existed before.
Kwani hata wewe huku exist before?
Aji sasa.
91 Zaburi. Tusaidie huyu kaka. Kila mtu alikuwa ana exist kwa sababu Mungu anajua miaka milioni 3 kitakachokuja. Mungu anajua.
Mungu anajua.
Oh, so zile vitu vitakuwa miaka milioni 3 itakayokuja zina exist kwa Mungu. Kweli uongo?
Ukweli.
Ah, kumbe hata wewe kabla hujazaliwa Mungu alikuwa anajua utazaliwa wapi.
Alikuwa anajua nitazaliwa.
So hata wewe ulikuwa una exist kwa nani?
Nilikuwa na exist in his mind.
Oh, ubarikiwe sana.
Alafu kwani ulikuwa unataka uexist namna gani?
Sasa ulikuwa
91 Zaburi. Kwani wewe ulikuwa unataka uexist namna gani? 91 Zaburi. Huyu kaka leo ananifurahisha bure tu. Sina habari.
umeleta raha kweli kweli. Inasema wewe Bwana
Kila kitu kilikuwa kina exist kwa Mungu, na ndio unaona sisi hatubai hiyo theory ambao Wakristo wanakuja nayo, ati Adamu alipoumbwa ati alienda akafanya makosa bila kujua, sijui ikatokea hii ikatokea hii. Mungu alikuwa anajua miaka milioni 3 kitakachokuwa, Adamu ataumbwa, atateleza hivi, Mungu atamsamehe, itakuwa hivi na hivi. Mungu anajua mipango yote, na Mungu atajua kiama kitasimama lini, na Mungu anajua fulani bin fulani ni watu wa peponi, fulani bin fulani ni watu wa motoni. Mungu anajua. Huwezi kusema ati kitu inampata Mungu ghafla ati hakuwa anajua. Wanadamu ndio wanapatwa na kitu ghafla. Mungu anajua utakufa wapi, utazikwa na watu wangapi, watakula nini hiyo siku kama kutakuliwa. Mungu anajua na hujakufa.
unatakiwa kukula magunia mangapi ya mahindi?
Hiyo na
Hata hewa Mungu anajua utapumua hewa kiasi gani, garani ngapi ya hewa. Sasa utasemaje ati kitu imempata tu Mungu ghafla? Wewe sikiza 91.
Inasema wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima
Asante. Sikize, kabla milima haijazaliwa tumekuwa kwa Mungu kizazi baada ya kizazi,
wala hujaiumba dunia,
wala dunia haijaumbwa, tulikuwa kwa Mungu kizazi baada ya kizazi.
na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Unasikia, tulikuwa kwa Mungu kabla hajaumba dunia. Mungu alikuwa anajua kabla hajaumba dunia, alikuwa anajua kuna watu watatokea Kenya, wataitwa fulani.
Hii verse mmesoma inaongelelea nani? Inaongelelea sisi ama inaongelea Yesu?
Inaongelea sisi. Rudia, haijasema Yesu.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu,
Ukisikia makao yetu ni wingi, sio makao yangu, makao yetu, yetu inakuwa ni wingi, ni wengi.
sio yake, sio ya.
Na Kiswahili naona hapo kidogo ni nini. Ukisikia umekuwa makao yangu, yangu ni moja. Ukisikia umekuwa makao yetu, yetu inaingia idadi kuanzia 2, 20 milioni ni yetu. Ndio unasikia tunasema Kenya yetu. Sikiza habari.
Na wewe afadhali wewe.
Nawaelewa, nawaelewa.
Tupe vitu.
Someni.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Tulikuwa makao yetu kwa Mungu. Ndio unasikianga tunasema tumetoka kwa Mungu tunarudi kwa Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwake Mungu tumetoka na kwake Mungu tunarudi.
Sasa sisi ni miungu. Inamalizia kusema
Si ati sisi ni miungu. Hapana, wewe ni binadamu, ni kiumbe. Sisi ni viumbe wa Mungu.
si ndio?
Tumetoka kwa Mungu lakini sisi ni viumbe wa Mungu, sio miungu wenza, hapana, ni viumbe wa Mungu.
Hiyo verse inamalizia ikisema ndiwe Mungu.
Mungu yani yeye ndiye Mungu wetu, si zote.
Sasa ume apply the verse to us, meaning sisi ni miungu.
Hapana.
Ndiwe, ndiwe wewe,
Ikisema ndiwe Mungu, haijasema sisi ni miungu, hapana. Kiswahili itabidi nikuwekee katika nahau za Kiswahili
Hiyo verse,
ndiwe, unasema ni wewe, ndiwe, ni wewe au niwe.
polepole uweze kuzielewa. Una swali lingine?
hiyo ni umoja.
Asante. Una swali lingine?
Kwani Mungu ni wangapi?
Mungu ni ngapi kwani?
The verse implies Christ. That is how I know.
Ai. Kila kitu labda ndio utaweka huko. Una swali lingine?
Msalimie pia brother hapa. Huyu brother huyu. Namuona hapa na nini yake. Karibu brother. Karibia hapa brother. Mimi wananiita Salim.
Mimi wananiita Samuel Barak.
Samuel. Asante. Muislamu Kristo.
Mimi Mkristo.
Mkristo wa kweli?
Mkristo wa kweli. Mkristo wa kweli.
Kabisa.
Naamini Yesu kuwa mwana wa Mungu.
Oh, Mkristo wa kweli ni yule anaamini Yesu mwana wa Mungu eh?
Kweli kweli.
Hivi kati ya Mungu na Mariamu nani aliyezaa?
Sasa Mungu ndo wa kwanza. Sasa Mariamu alikuja baadaye.
Ndio nauliza aliyezaa nani?
Mungu alizaa Yesu.
Oh, so Mungu katika Ukristo anazaa.
Na katika Ukristo anazaa Yesu, na Yesu ndo mzaliwa wa kwanza. Na anaweza toa fungu ni proof.
Wala sina tatizo. Nataka kwanza nielewe kabla hujatoa fungu. So Mungu katika Ukristo sio muumbaji, ni mzazi. Kwa sababu sisi Mungu wetu ni muumbaji, ameumba kila kitu, sio baadhi yake kavizaa.
Sasa unaona Mungu.
Sasa lakini pande yenu Mungu anazaa. Kwa mfano 601 Qur'an. Kumbe sikuwa najua nyinyi mna Mungu ambaye anaenda kujifungua pia. 601.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Alijifungulia wapi kaka?
Utajua, acha mimi nakupatia evidence yangu.
Sawa. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Inawezekanaje, inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Asante.
Naye ndiye aliyeumba kila kitu, sio baadhi yake kabisa.
Tunaambiwa ameumba kila kitu, sio baadhi ya vitu kavizaa. So Mungu wetu si mzazi wa kuzaa, ni muumbaji
Oh, sasa huyo ni Mungu wenyu wa Qur'an.
ambaye hazai. Sasa Mungu wa Biblia huwa anabeba mimba anazaa.
Sijasema anabeba mimba, wewe umesema. Lakini Mungu wetu anazaa. Yaani ana juu kulingana na maandiko, kulingana vile mimi nimesoma na studies yangu, nimeona kwamba Mungu alitoa mwanawe wa kipekee hapo ulimwenguni atukufie dhambi zetu na mwanawe.
Usiruke mbali hapa kwa kuzaa. Huyu Mungu wa Biblia anazaa, si ndio umetueleza? Sasa ndio nataka unipatie formula yenye anazaa. Anaenda maternity anajifungua, au anabeba mimba anajifungua, au namna gani? Kwanza usiruke mbele, anazaaje? Kwanza utufungue akili hapo.
Sasa wacha mimi kwanza nitoe fungu, si ndio?
Leta mahali Mungu anazaa, tujue anazaaje.
Kidogo kidogo kwanza, wacha kwanza nitoe fungu moja, alafu ndo hapo kwa Mungu tukuje, sio? Hebu tufungue Kumbukumbu 29:29 kwanza.
29:29 Kumbukumbu hapo. Mambo tuliyofunuliwa ni yetu sisi.
Yaani unajua.
Na najua hata kabla hujaisoma najua. Nisaipitia pitia.
Huko tumeshapita pita kidogo. 29, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Asante.
Sasa kulingana na fungu inasema yenye imefungwa ni ya Mungu na yenye imefunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Sasa yenye imefunuliwa ndo mimi ndasema abebi mimba, lakini anazaa.
Anabeba mimba anazaaje?
Aje.
Kwa Mungu hakuna kitu iwezekani. Kitu ya kwanza, kwa Mungu hakuna kitu iwezekani. Hadi hiyo unakubali?
Kuna vitu ambao kwa Mungu haiwezekani.
Gani?
Mungu hajui kwanza Mungu hajui kushindwa ni nini. So hiyo haiwezekani kwa Mungu kushindwa. Kuna vitu mingi kwa Mungu haiwezekani. Mungu kushindwa hawezekani kushindwa Mungu. Ya pili, Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sasa ni ukweli Mungu
Tatu, Mungu hafi.
So usiseme
yeah.
Kwa hiyo kufa haiwezekani,
tatu, Mungu hafi. To kufa kwa Mungu haiwezekani.
kulala usingizi Mungu kwake haiwezekani, wala vitu vingi haiwezekani,
So kuna vitu, kulala usingizi kwa Mungu haiwezekani. So kuna vitu mingi zaidi kwa Mungu haiwezekani. Mungu hasinzia tumpate amesinzia wala nini, wala kuchoka, Mungu hachoki. So kuna vitu mingi kwa Mungu haiwezekani, lakini wewe unaniambia kwa Mungu kila kitu inawezekana.
wala kula.
Sasa mtumishi, nimekupata.
Ndio nilikuwa nataka unipate vizuri. Sasa lete wapi Mungu alizaa na alizaa design gani?
Sawa, wacha tufungue Methali 8:20, tuanze Methali 8:1.
8:1.
Hii ya kumbukumbu tumeachana nayo.
Hii tumeachana nayo.
Hapo tushapata chenye imefunuliwa ni yetu, chenye imefungwa ni ya Mungu. Mungu ndo anajua.
Methali ngapi kaka?
Methali 8:1, alafu
8:1 Methali.
8:1 Methali. Je, hekima hali hii? Ufahamu hatoi sauti yake?
sasa hapo kwanza. Sasa tunaona kulingana na context ya Biblia, mwenye anaongea Methali ni Hekima. Hekima anaongea. Na Hekima tunajua si mtu, bali anafananishwa na mtu fulani, lakini Hekima si mtu, lakini anafananishwa na mtu fulani. Sasa tunaona Hekima inaongea kulingana na Methali 8. Sasa wacha tuone hiyo Hekima ni nani ndio tujue ni nani alikuwa anaongea. Tuingie Wakorintho kidogo kidogo kidogo.
Unanipeleka mbali, siko kwa hekima. Nauliza Mungu anazaa.
Lakini
Sasa umenipeleka hekima anaongea.
Mambo ya hekima achana nayo.
kidogo, ona kidogo, ona kidogo kidogo.
Ni wasting of time. Hekima anaingilia wapi na kuzaa? Nataka tu wapi Mungu anazaa. Unajua unanizungusha.
Na anazaaje? Yesu.
Nimeuliza Mungu anazaaje, unitolee andiko Mungu anazaa hivi na hivi. Sasa umenipeleka hekima anaongea.
Hii hekima achana na mambo kulia kwake.
Wacha tujue hekima nani analia. Sasa hii ni mbali. Niambie Mungu anazaa. Andiko ambayo Mungu anazaa ndio hii, Mungu alizaa hivi, alibeba mimba akakaa nayo miezi 9, subhanallah, ndio akazaa.
Sasa kidogo kidogo.
Unielezee hivyo andiko liko wapi? Ukinizungusha hivyo unanipoteza. Ukiulizwa nyanya jibu nyanya, wachana na kitunguu. Wapi andiko Mungu anazaa? Tupeleke direct kwa andiko, wachana hekima.
Sasa kidogo. Unajua kulingana na mimi vile nilifundishwa Biblia, si wewe umenipatia Quran nikakubali.
Tena direct, sio mambo ya kuzunguka.
Kidogo sasa kidogo. Sasa unajua si kuna vile si tumefundishwa kusoma Biblia. Biblia ukitaka uelewe, unachukua huku kidogo, huku kidogo ndio inaleta kitu moja. Sasa itabidi umenuia radhi hapo.
Oh, so hakuna direct Biblia Mungu amezaa, lazima uchanganye hapa na uchanganye kachumbari ndio ikupe test.
Kidogo. Ndo nakuja.
Kwa sababu mi nadhani kama iko andiko Mungu amezaa, ungeenda tu direct kwa hiyo andiko. Kwa mfano, tulia, kwa mfano 1:26 Luka.
Naenda.
Mbona unatuzungusha? Sikiza nani anaambiwa atazaa. Utupeleke direct hivyo tuweze kuelimika. 1:26 Luka.
1:26 nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Kwa mwanamwali wa mbali.
Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu, umepewa neema, Bwana yupo pamoja nawe.
Asante.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Sasa hapa nani anataka kuelezewa zaidi? Tunaambiwa Mariamu utazaa mtoto umwite Yesu. Sasa wapi Mungu aliacha akachukua hiyo mimba, Mungu mwenyewe kazaa? Kwa sababu Biblia inasema atakayezaa ni Mariamu. Sasa wapi direct haina ati nichukue huku kachumbari huku kachumbari, hapana.
Andiko direct kama hili.
Imesema Mariamu wewe utabeba mimba na Mariamu utazaa, sio Mungu ndiye atazaa. Wewe Mariamu utazaa direct. Sasa wapi ambao andiko inasema Mungu ndiye alijifungua alizaa?
Sawa sawa mtumishi, nimependa hiyo fungu.
Sote ni clear.
Jio fungu hadi inaongelea Mariamu hapa akizaa Yesu hapa duniani.
Na ndio anazaa. Sasa wapi Mungu naye aliachana na Mariamu asizae, Mungu akachukua hiyo mimba akazaa yeye?
Akachukulia njia yake.
Sawa, tuingie twende Methali 8:22. Juu mmekataa nielezee hekima ni juu mmekataa nielezee hekima ni nani?
Aya, Methali 8:22, wapi Mungu alizaa? Watu na wasiwasi, utatuelezea tukitaka.
Mambo ya analia sana hekima, sasa achana naye kwanza huyo.
Wapi Mungu naye akazaa?
Twende Methali 8:22 mpaka 24.
Pole. Asante. Mungu ame.
8:22 nasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Nalitukuka tokea awali na tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Wakati zisipokuwapo vilindi nalisaliwa, wala zisipokuwapo chemichemi zilizojaa maji. Kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalisaliwa, alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde.
Nashukuru. Sasa tunaona hekima inaongea na kulingana na Biblia hekima ni Yesu Kristo. Kulingana na Biblia wamekataa nisome, lakini hekima ni Yesu. Sasa hekima inaongea ikisema Bwana alikuwa nami, na Bwana kulingana na Biblia ni capital letters na ni Jehova. Jehova ndo Mungu wetu, si wa Kristo. Sasa Bwana alikuwa na hekima katika mwanzo wa njia ya kabla ya matendo yake ya kale. Matendo ya Mungu ya kale ni uumbaji. Sasa Bwana alikuwa na hekima before umbe kila kitu. Sasa hekima inaendelea na alitukuka toka milele tangu awali kabla ijawako dunia. Kabla ijawako dunia alitukuka. Alafu inaendelea kusema wakati visipokuwako vilindi na alizaliwa. Anasema Bwana alikuwa naye na alizaliwa. Hapo Mariamu hakukua. Hapo before.
Sasa wapi andiko ndio nataka? Wapi andiko Mungu ndio alizaa? Ndio tujue huyu Mungu mzazi kazaa.
Sasa
Uache kupeleka wapi Mungu kazaa? Tulia, utakuja kuuliza swali. Si umelemewa na maswali? Wacha tumalizane na huyu. Usiintafie. Wapi Mungu kazaa? Shote ni clear iko.
sawa sawa, sasa tunaona mwenye alikuwa kitambo kulingana na hiyo context ni Bwana. Bwana ndo alikuwa Bwana ndo ana mwanzo na mwisho, lakini hekima Anasema alizaliwa, na alizaliwa na nani? Si ni Bwana pekee ndo alikuwa, Mungu alikuwa.
Sasa iko wapi hiyo andiko ambayo inasema Mungu alizaa? Tusiandike kwa mate.
Sasa
Sasa kwa mfano umeenda mtoto wako anakuuliza wapi imeandikwa Mungu alizaa?
Wakati ile huko
Utaanza kumpatia oh, ilienda hivi, oh, ilienda hivi.
ndio hiyo kidogo. Ndio
Ama hii dini yenu ni ya kufikiria tu.
na vile nimekusoma na kabagi kazuri.
Andiko gani inasema Mungu alizaa?
ndio nimekupea, ndio nimekupea kidogo, ndio.
Short and clear. Hii haijasema Mungu alizaa. Hebu rudia usikie, hakuna mahali imesema Mungu alizaa.
Inasema mwalimu wangu,
Huyu anasema alizaliwa, hakuna mahali amesema nimezaliwa na Mungu, hakuna.
Lakini
Usiweke Mungu mahali hakuna. Wewe rudia.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale.
Asante. Asante.
Nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia, wakati isipokuwapo vilindi nalizaliwa, wakati isipokuwapo chemichemi zilizojaa maji.
Asante. Asante. Anasema nalizaliwa. Wapi? Mimi nimeuliza in short, ndio tuende kwa swali lingine. Wapi Mungu amezaa?
Alizaa wapi?
Kwa sababu tumeona Mariamu anazaa. Sasa wapi Mungu alizaa? Alafu ili huyu Mungu azae ni mwanaume au mwanamke?
Jinsi yake
Ndio kwanza tuelewane hapo, ndio tuende kwa vingine.
Mungu ni mwanamume.
Mungu ni mwanaume.
Mungu ni mwanaume.
So kulingana na nyinyi wa Kristo mnaamini Mungu ni
Mungu ni mwanaume na alisikia.
Oh. Sasa alizaaje? Hebu tueleze, mwanaume alizaaje pasina mwanamke? Ama hiyo mtoto alitokea sehemu gani? Kwa sababu umetuambia Mungu ni mwanaume kulingana na wewe. Sisi tunaamini Mungu ni lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Yaani Mungu hafananishi na chochote. So Mungu wetu sio mwanaume wala sio mwanamke, lakini Mungu wako ni mwanaume. Sasa huyu mwanaume ambaye ni Mungu wako alizaaje na hakuwa na mke?
Sasa mimi Mungu wangu, ndio maana nilianzia na fungu ambayo ni Kumbukumbu la Torati. Tukasema mambo imefunuliwa ni na yetu, na kulingana na Biblia. Unajua mimi naenda na Biblia, siendi na Quran juu sijui Quran. Mimi naenda na Biblia juu mimi ni Mkristo damu, hadi ukikata mimi ni Mkristo. Sasa mimi naenda na fungu kwamba Biblia imetuandikia Bwana alikuwa na Yesu na anasema alizaliwa, na before dunia ikue anasema alizaliwa, na hiyo siku mwenye alikuwa before dunia ikue tunajua ni Mungu.
Oh, so Mungu hakukuambia namna alivyomzaa Yesu.
Sasa hiyo tutauliza mbinguni.
So wewe ndio unatuongezea hapa kutudanganya Mungu alimzaa wakati hukuelezewa, ambao inafaa ilikuwa ni siri ya Mungu, inafaa tukamuulize, lakini wewe uko na siri ya Mungu unatudanganya hapa kuwa alizaa
ilikuwa ni siri ya Mungu.
Kidogo kidogo, ngoja, unajua usiniweke vitu kwa mdomo.
na ni siri yake. Wewe umetuambia ni siri ya Mungu namna alivyomzaa ama nini, wewe huna habari. Sasa wewe ulikujuaje kuwa alizaliwa na wakati wewe huna habari kama alimzaa ama hakumzaa?
Sasa unajua Yesu, kitu ya kwanza kulingana na context ya Biblia.
Wewe huna habari.
Unajua mimi naenda na context ya Biblia. Yesu amezaliwa mara mbili. Amezaliwa na babake na pili akazaliwa na Maria. Sasa unajua ni
Sasa ndio tulikuwa tunataka utufunulie. Umesema Mungu wenu ni mwanaume ambayo sio wetu.
Mungu wetu ni mwanaume.
Mwanaume, unajua mwanaume lazima awe na ile oh, so tena ni mzee amezeeka.
Tena ni mzee wa masiku kulingana na Biblia ni mzee. Si mzee, si mzee ni mwanaume bado.
Si ndio hivyo, lakini mzee ni mtu amezeeka.
Mzee iliyochoka.
Si umesema ni mzee wa masi?
Wa masiku.
So maana yake kazeeka.
Ah, sijasema, wewe ndio umesema hivyo. Wewe umesema mzee.
Kwani goja, Kiswahili ni gani? Hebu nifunzeni. Huyu ananiambia ni mzee wa masiku.
Ona.
Nikisema mzee maana yake nini?
Mzee wa masiku hivyo ndio
Mzee maana yake nini?
Masiku ni mtu ambaye amesogeza umri
mzee wa masiku inamaanisha hana mwanzo. Yaani hakuna mwenye
Mzee, neno mzee ina maana nini?
mzee, si sawa, mzee ni mtu mzee.
Maana yake kazee.
Kazeeka. Wacha kidogo.
Oh, so wewe Mungu wako kazeeka.
Mungu wangu ni mzee wa masiku, mwaka zake hatuwezi hesabu kulingana na
kabisa.
Hatari sana, hatari sana.
Biblia.
Sasa Mungu wangu hazeeki.
Mungu wako
Hazeeki wala hachoki wala hawezi kupatwa na haya madhaifu ya kuzaa. Alafu Mungu katika Biblia analalamika kwa sababu nyinyi mnashinda mkimwambia ati alizaa 58:1 58:1 kama sijakosea. Niangalilie. Iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambao kwa hiyo naliachana naye? Niangalilie.
Inasema mwalimu wangu, Bwana asema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye?
Kwa sababu nyinyi mnasema Mungu amezaa. Sasa anauliza,
kidogo kidogo, unaona hiyo Biblia context inaongelea Waisraeli na Mungu.
hakuna wakati Biblia isaongelea watu wengine isipokuwa Waisraeli.
Sasa ndio hiyo.
Biblia imeletwa kwa ajili ya Waisraeli na wazungumzia Waisraeli, wazungumzia wa Afrika.
Sio wa Kenya.
Hakuna any verse katika Biblia inazungumzia Wakenya. Biblia yote, hata ile yote ulikuwa unanitolea, inazungumzia Waisraeli peke yao. Hakuna siku hata moja Biblia ilizungumza outside Israel. Hakuna.
Sasa kulingana
The message ilikuwa concerning to the Israelite.
Wewe ni kudandia tu, ulidandia mbele. Uko na swali lingine?
Sina swali, nashukuru.
Unashukuru eh?
Hati ya talaka mtumiko wapi? Talaka.
Lakini wewe umeniambia Mungu ni mwanaume, si ndio?
Mungu wangu ni mwanaume.
9:14 kitabu cha Kutoka. Kumbe Mungu wako mwanaume.
Tayari sana.
Na mwanaume unajua kwa nini mtu anaitwa mwanaume? Kwa sababu ana ile sehemu. Najua ndio hiyo ndio inaitwa ya kiume, haitwi ya kike.
Nyeti.
Si kama unanielewa Kiswahili kama ulisoma. Sasa
9:14 kitabu cha Kutoka kwenye kuandika. Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mfano wa mimi ulimwenguni mwote.
Asante. Mungu anasema hakuna mfano wake ulimwenguni.
Ulimwenguni kwa juu, by the way, hakuna mtu mfano kama Mungu. Mungu ako na nguvu.
Ngoja, si umetuambia ni mwanaume?
Si Mungu ni mwanaume.
Na mimi ni nani? Ngoja, na mimi ni nani?
Unaona kidogo.
Mwanamke
Yaani mwanaume
Asanti. So tunafanana kiwanaume ama?
kidogo. Unajua hapo Mungu anaongelea nguvu zake kulingana na context, anaongelea nguvu si za kiume, ongoja.
za kiume au?
Mungu anaongelea nguvu. Juu akileta mapigo. Wakristo mko hapa, sijui kama mnanipata. Hapa Mungu ni mmoja na ni mwanaume.
So sio mwanamke.
Ni mwanamume. Na wakiongelea
Kwa hivyo hao wote sio
So ngoja kwanza. So Wakristo wajue sio Waislamu, kwa sababu Waislamu hawaabudu Mungu mwanaume. So Wakristo wajue wanapoabudu wanaabudu Mungu mwanaume, si ndio unatangaza?
kwanza, Mungu wetu ni mwanamume. Na kitu ya kwanza mnafaa mjue, Mungu wetu
ni mzee.
So, na ni mzee wa masiku.
kidogo. Na akisema hapana mfano wa mtu mwingine duniani, yani anamaanisha tu nguvu zake. Juma,
Oh, sio ati kwamba yeye, so yeye anafanana na wanadamu wengine. So ukienda ana ile sehemu ya kwenda kujisaidia haja ndogo,
unaona Biblia inasema Mungu akasema na afanye mtu kwa mfano wake, kwa sura yake, na akafanya Adam.
sehemu nyeti yani. Ndio nauliza.
Adam ni mfano wa Mungu.
Na ndio nauliza hivi Mungu wako pia ako na sehemu nyeti?
Hapo sasa mimi sijafunuliwa, siwezi sema.
Asi umeniambia mwanaume, kwani mwanaume anakuwa na sehemu nyeti ndio inakuwa ya kiume?
Si Adam ni mwanaume, lakini acha mimi niende na chenye nimesoma. Mimi sifuatangi.
Kwani mwanaume, ngoja kidogo, ili udescribe mtu ni mwanaume, ndio nataka tuelewane. Ili ujue mtu ni mwanaume, unajuaje mtu ni mwanaume? Ngoja, ili ujue mtu ni mwanaume, unajuaje mtu ni mwanaume?
Si mtu ni mwanaume juu ako na masculine, yani ako sawa.
Maskini ni gani?
Si hata mwanamke ako sawa?
Wanawake wale wale hawana.
Wanawake hata kuna wanawake hata anaweza kukuchukua kimbie naye. Ili ujue mtu ni mwanaume, unajuaje ni wa kiume huyu?
Sasa mimi ako na muscle, mwanamke ako na
Ekieni huyu sasa ati ndio mwalimu, ati mwanaume ati ni maso. Kuna wanaume hata hawana maso.
Sio kila mwanaume
Sio kila mwanaume ana maso, na kuna wanawake wanainua vyuma wanaenda katika ile kitu ya kunini, wana maso, wanapiga gym.
wanapiga chini
Unapotaka kujua kitu ni ya kiume, unaangalia sehemu nyeti kaka.
nyeti kaka.
Hivi wewe wa wapi? Hata unapozaa mtoto ili ujue ni wa kiume, anaangaliwa sehemu nyeti.
Unakagua
Hata daktari anaangalia sehemu nyeti, anakwambia hii ya kiume hii, hii ya kike hii. Sehemu nyeti ndio inakwambia hii ya kiume, hii ya kike. Mtoto anapozaliwa analia ng'ee, daktari anaulizwa ni mtoto wa kiume wa kike, anakagua kwanza, anasema wa kiume huyu. Kwa nini? Ameona nini?
naona.
Kumbe unaanza kuelewa wewe. Mbona mnaficha ficha ukweli? Huwezi jua kitu ni ya kike ama ya kiume mpaka uangalie sehemu nyeti. Kuna wanawake wamezaliwa lakini hawana hiyo sehemu ya kike, wana sehemu ya nini bana. Sasa anaingia katika ajenda ya kiume bana. Sawa, una swali lingine? Naambiwa time nayo imekimbia sana.
Sasa sina swali, acha ndarudi hiyo Friday.
Una swali?
Ni vile sasa inaenda kuingia.
Sio Friday tu, hata kesho unatupata na kesho kutwa, wakati wote unatupata. Na ujue Mungu sio mwanaume, kwa sababu Yesu alipoulizwa kuhusu Mungu 4:24, tufunge na hapo. Twende katika nini? Swala ya magharibi. Maana 4:24 Yesu akusema Mungu mwanaume, wewe ndio unatangaza Mungu mwanaume.
Yohana.
Sikia Yesu alijibu Mungu ni nani?
Na hiyo roho inaonekana waliokufunulia hivyo ni hatari sana.
Safiri 4:24 Mungu ala, Yesu alisema Mungu ni nini?
Mungu ni roho.
Mungu ni roho.
Roho inajulikana hii ni kiume ama ya kike.
Inasema
Kidogo hapo pia niko na swali. Nyinyi mnaelewa Mungu ni roho aje?
Asi Yesu ametuambia Mungu ni roho.
Mungu ni roho aje?
Roho haina form.
Sasa
Roho haina form.
haina lolote, haina
sawa, acha
Yaani ukisikia roho haina form.
rangi, haina huwezi kumuona.
wacha basi mimi ndarudi next time. Wacha ndarudi Friday. Juu sasa naenda kuingiza Sabato.
Oh, unaenda Sabato eh? Oh, kumbe msabato.
Narudi. Acha narudi.
Oh, kumbe Sabato eh?
Yeah, mimi
Asante sana kwa sababu muda nayo imeisha na sisi tunakimbia kwa msikiti. Wewe ni msabato ambao unaenda kanisani na Yesu alienda msikitini Sabato, so wewe pia ni mpinga Kristo kwa njia ya nyuma. So karibu sana mpaka hapo kesho inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.